Naam, kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa, katika ukurasa wako pendwa wa Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa ya tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa Kilimandembo au Kilemelandembo. Leo utapata faida kutumia mizizi yake. Na imani madrasa ya huko nyuma kadhaa, na imani watu wengi mshe kuona mti wake jinsi ulivyo. Basi nami leo naleta darasa kupitia mizizi yake hiyo ambayo ina mirejesho mingi kitiba. Tufahamu kazi kadhaa za mizizi hiyo. Mizizi hiyo moja kabisa hutibu tatizo la nguvu za kiume kwa wanasumbuliwa tatizo la nguvu za kiume ambao wamehangaika sehemu mbalimbali, basi kwa hiyo ni mujarab kabisa, inashasaidia watu wengi zaidi. Cha kufanya hiyo mizizi kama unavyoiona hapo nilivyotanisha katika video, utaichukua hiyo, utaitia katika sufuria, utatia sufuria, utachota na maji glasi kubwa, utatia, itachemka. Kisha chemka, itabaki nusu yake utakunywa. Fanya hivyo kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi kwa muda siku 7 asubuhi na jioni, na wewe mwenye tatizo la muda mrefu la miaka mingi ambalo ushangaika sehemu nyingi nyingi mpaka umekata tamaa, basi watu wengi dawa ishawasaidia. Cha kufanya utatumia kwa muda siku 14 asubuhi na jioni, lakini ndani ya siku 14 matokeo utayaona. Kadri unavyozidi kutumia dawa na kadri matokeo unavyozidi kuyaona. Ya basi tumia kwa Mwenyezi Mungu, inshallah mambo yatakuwa mazuri. Mti unaitwa Kimandembo, Kilemelandembo. Na kwa hiyo kwa wale ambao umelegege kuwahi kufika mambo kama hayo, basi tumia hiyo, mambo yatakuwa safi. Pia vile vile mti huo una uwezo wa kutibu mizizi hiyo ina uwezo wa kutibu UTI. Kwa wenye tatizo la UTI, basi chukua mizizi yake, chemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo safi. Hata kama sugu vipi, hata kama imekomaa vipi, yani mpaka vidonge havitaki, yani mpaka kidogo kuchoma sindano ndo kidogo unatumia hiyo na iua moja kwa moja na yenyewe itakuwa hakuna. Pia vile vile mizizi hiyo ina uwezo wa kutibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ngiri. Mwenyezi Mungu kaupa nguvu, kaupa kubuli mti wa kutibu ngiri. Kwa tatizo la ngiri tumia, mambo yatakuwa safi kabisa 100% kwa Mwenyezi Mungu muumba. Ngiri ni ugonjwa upi? Ni ule ugonjwa ambao kuvimba korodani upande mmoja, ndio tatizo la ngiri. Inakuwa inauma muda mwingine hata kazi na huwezi kufanya, inakuwa inauma sana. Basi ndio tatizo hilo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Matatizo ya tumbo tumia, mambo yatakuwa safi zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allahu jalla wa jalali. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, lakini mtu na faida nyingi zaidi, lakini kwa watu wanaopendezewa, basi kwa siku insha Allah nitaleta darasa kwa urefu zaidi. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kuligusa neno jekundu la subscribe, kucomment, kulike na kutoa maoni yako juu ya darasa hili. Lakini kuna wengine vile vile wanaweza tu wakanicheki moja kwa moja kupitia namba za simu au